Baada ya kupinduka hapo ndio watu wakawa wamejeruhiwa na wengi wakawa wamepakizwa kwenye magari kuletwa hapa hospitali ya Morogoro, na mimi nikiwa ni mmojawapo. Mwenendo ulikuwa sio mbaya sana, kwa ni mwenendo tu wa spidi ya kawaida. Watu wamejeruhiwa, wamepata wengine majeraha kichwani, miguuni, mabegani na kwenye vifua.
Kwa hiyo akaanza kuyumba kidogo kidogo, akajitahidi, tukaenda upande huu na huu. Bahati nzuri kulikuwa hamna gari nyingine nayorudi, tukaenda kuangukia kwenye mti, gari ikageuka, lakini alijitahidi. Kwa hiyo nilikuwa naona picha nzima, hakuwa kwenye mwendo ule unaosema kwamba eti ni kasi, kwa sababu tumepita kibao sio kimeandikwa 50, ile speed ya 50 ile ilivyoisha tu mbele.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Yurichi Matei amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva, na kufuatia uzembe huo amemfutia leseni ya udereva huku akishikiliwa kwa mahojiano na baadaye atafikishwa mahakamani ili iwe fundisho kwa madereva wengine.
Tukio lilitokea tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 12:30 jioni, maeneo ya huko eneo la bwawa la Mindu. Gari ilikuwa inatokea Mbeya kuelekea Dar es Salaam. Basi hilo la New Force wakati likitokea Mbeya kuelekea Dar es Salaam likiendeshwa na Asuliswe Maseta akiwa na abiria 65 iliacha njia kuvutwa pembeni na kupinduka na kusababisha majeruhi hao pamoja na ubovu wa gari hilo. Na kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili nimemfutia rasmi leseni dereva Asuliswe Msile Maseta kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu.
Kutoka Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.